Tulikuwa sisi tuna msimamo, alafu na Fei mwenyewe alikuwa na msimamo. Yaani Fei alikuwa ni mtu ambaye hawezi kuyumba, akifanya maamuzi yake kifupi Fei ana msimamo. Akiamua kitu anaamua, na Fei hana utaratibu wa kusikiliza maneno ya pembeni, ana maamuzi yake mwenyewe kama. Lakini toka alipoenda Fei kuingia Azam, mabadiliko yametokea. The first time msimu wake wa mwanzo anacheza, ameamua timu kuipeleka CAF Champion, na amekuwa ni mshindani wa ufungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara, lakini kila
Na ungefeli tu. Kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba haendi kokote, lakini sasa hivi amebadilisha mwelekeo, wanasema tulijua bwana Fei atatoboa tu. Mnakutana nao hao?
yeah, unakutana nao kwa sababu afikie pale.
Ndio Mungu alimjalia
Lakini mimi naamini amekosa mwaka huu, season inayofuata anaweza kafanikiwa. Na season hii ambayo amecheza amefanikiwa na goli 19 ni nyingi, haje kufikisha zile goli toka ameanza kucheza mpira akiwa anacheza na timu kubwa, haje kufikisha. Kwa hiyo ni first time mara yake zaidi ya hapo.
Akafika mwanzo. Najua ningetamani sana kumuona Mama Feisal nimuulize, lakini kwa sababu wewe uko hapa najua nitapata wakati mwingine wa kumuuliza, lakini kwa ufupi tu wanasema kama unaona mambo hayaendi basi unaenda wewe.
Ndio. Ndio.
Mimi nimeamua kwenda mwenyewe, maanake kuja hapa Zanzibar kwenye marashi ya karafuu, kikubwa sana ni kufika hapa kupata story tofauti. Nimepata bahati kubwa sana ya kukutana na baba yake mlezi wa Feisal Salum ili tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo. Huyu ni baba yake wa star wa soka la hapa Tanzania. Kuna mengi ya kuweza kuzungumza naye, kuna stori nyingi za kuzungumza naye na niko hapa. Heshima yako mzee wangu.
Salama, tunamshukuru Mungu. Vipi na wewe kijana wangu, uko okay?
Namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri kabisa. Vipi Zanzibar hapa?
Zanzibar tuko salama, tuko shwari tu.
Na nilikuwa naililia sana nafasi ya kuweza kuonana na wewe kupiga stori.
Ndio.
Nimekuja Zanzibar na nina bahati nimeonana na wewe ukiwa na wakati ambao umenipa sasa niweze kuzungumza na wewe.
Ndio.
Baba, labda kujitambulisha jina lako, wengine pengine hawakufahamu.
Mimi naitwa Ali jina langu.
Ali, pengine kwa namna ambavyo umeweza kupitia katika changamoto kwa kijana wako Feisal Salum, Feisal Salum.
Ndio. Ndio.
Kuna kipindi ambacho alikuwepo yuko Yanga mpaka kuondoka kuelekea Azam, kulikuwa na mbishembishe za hapa, watu wangekuwa nafahamu kuhusiana na vile vitu ambavyo wengine hata hawavifahamu vizuri,
Ndio. Ndio. Kwa ufupi, kwa changamoto ilikuwepo. Kikawaida mchezaji anapotaka kutoka timu nyingine kwenda, anapotaka kutoka timu nyingine kwenda nyingine, inakuwa kuna kazi na zaidi kunapokuwa bado watu wanamhitaji katika ile timu, na akafanya maamuzi ya kuwa anataka kuondoka ikiwa bado muda wake wa kufikia kuondoka bado, akaamua tu mwenyewe kubadili mawazo, inakuwa ni changamoto katika timu na viongozi. Kwa hiyo lakini tukapambana, tukajaribu kwenda nao kiungwana kibinadamu, tukaenda, lakini wakajaribu kwa watata, lakini Mungu akajalia President Mama Samia Suluhu akaliingilia kati swala hili na likaamuliwa limalizike tu, kwa sababu president ni kama baba mwenye nyumba, anapofanya maamuzi, anapozungumza leo, naomba watu wote msilale, watu hawawezi kulala. Mnaomba leo watu watembee mpaka kesho, mnatembea, kwa sababu inakuwa ile sio ombi, ni amri. Kwa hiyo badala President Dr. Samia Suluhu kuingilia kati, swala likaenda vizuri, tunamshukuru Mungu, mambo yakaenda salama, watu wakaenda vizuri, wakamalizana, mambo yakaenda sawa, na Fei akawa yuko huru na akafanya maendeleo mengine ya maisha yake ya mpira.
lakini kwa upande wenu siku hiyo mnaisikia taarifa ya rais anasema myamalize, mlikuwa katika mazingira gani? Kama ulikuwa pengine haupo nyumbani, ulipata taarifa kutoka kwa watu, ulikuwaje?
Tulikuwa bahati nzuri nilikuwa niko nyumbani, tulikuwa tuko sitting room mimi na wife. Kwa sikia taarifa zote tukafurahi kama wazee, tulifurahia kwa sababu kwa kweli mtu yote ambaye swala la mtoto wake ambalo linakuwa lina kuvutana vutana linakuwa lina usumbufu kidogo. Kwa hiyo unaposikia kama kuna limemalizika salama, unakuwa unafurahia, unajisikia furaha. Na siku zote mtu yote anapenda mtoto wake mambo mazuri yamuendee. Yaani unapenda mtoto wako mambo yake yaende vizuri. Ukiona mtoto wako mambo yanaenda vibaya, hujisikii furaha kama mzee.
Unajisikia faraja kiasi gani kwa kile ambacho sasa hivi mara baada ya changamoto zote kuisha, Feisal anafanya vizuri sasa uwanjani?
Yeah, anafanya vizuri kwa sababu yuko huru, hana stress, hakuna disturbance yoyote ambayo inamsumbua, yuko huru. Kwa hiyo anafanya kile ambacho anahitaji timu yake ambayo anahitaji anafanyia.
Kuna watu walikuwa wanasema kwamba bwana akiondoka Yanga wakati huo kwamba akiondoka tu Yanga, walikuwa wanatoa mifano mingi sana, akiondoka inawezekana asifanye vizuri, akawa ndo ameflop kabisa. Hizo taarifa mlikuwa mnazisikia bila shaka, na mlikuwa mnazipokeaje sasa maneno ya wakosoaji?
Taarifa tulikuwa tunazipata, lakini kikawaida unatakiwa unaposikia maelezo ya watu wanaoongelea, ina maana wewe unaamua kutulia tu. Muhimu sisi tunampa moyo, tunamwambia jitahidi. Ndio changamoto za soka.
Na mara nyingi unapotoka klabu kubwa ambazo zinakuwa ni giant katika nchi, lazima ukienda klabu inayofuata ambayo kidogo ilikuwa haina mafanikio makubwa, kwa hiyo lazima watu wataongelea hili na ile. Lakini toka alipoenda Fei kuingia Azam, mabadiliko yametokea. The first time msimu wake wa mwanzo anacheza, ameamua timu kuipeleka CAF Champion, na amekuwa ni mshindani wa ufungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara, lakini kila kitu Mungu anapanga. Lakini stage ambayo amefikia katika level ni level nzuri na kila mtu ameona.
Unajua kuna watu ambao siku zote kwenye maisha unapokuwa unafanikiwa huwa wanakuwa na upande wako, kama walikuwa na wewe before, kwa tulijua bwana, wewe utafanikiwa tu, lakini kama ukifeli kabisa, tulijua bwana ungefeli tu. Kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba haendi kokote, lakini sasa hivi amebadilisha mwelekeo, wanasema tulijua bwana Fei atatoboa tu. Mnakutana nao hao?
Yeah, unakutana nao kwa sababu kikawaida inakuwa ni mtu ambaye ana upinzani wa timu nyingine, timu yake timu nyingine, huyu Fei ametoka Yanga ameenda timu nyingine, kwa hiyo hiyo ni kawaida hiyo. Hawezi kukupendelea mtu ambaye umetokea timu ambayo yeye ni timu ya kwake, umeenda timu nyingine ambaye akaweza kutakia mafanikio mema upande wako. Ni kawaida katika changamoto za mpira. Kwa hiyo mimi niliamini Fei ataendelea vizuri kwa sababu bado Fei bado mdogo, ni kijana mdogo, ana uwezo wa kucheza mpira. Kwa hiyo niliamini tu, hayo ni maneno watu wataongelea, lakini naamini Fei ana kipaji na ataweza kusonga mbele.
Kuna kipindi ambacho kulikuwa na mvutano mkubwa sana, kipindi ambacho mnafika mpaka TFF na wanasheria, mkabadilisha mwanasheria mmoja akaondoka, mkabakia na mwanasheria mwingine.
Ndio. Ndio.
Hiyo hebu nipe experience jinsi ambavyo mlipitia katika hali ile, ilikuwaje?
Ilikuwa ni changamoto tu, lakini mimi niliamini mambo yataisha salama tu, yataisha salama. Kuna watu waliamua kuingia kama kupush, lakini kulikuwa kuna mwelekeo mzuri, mambo yote yangemalizika salama. Lakini kulikuwa kuna, unajua ni kama unapoamua kucheza mechi, umecheza mechi, umeiona mechi imekuwa imefikia stage hii, unaamua unabadilisha mfumo kama coach. Naamua kutumia mfumo huu. Mfumo huu hauendi, naamua kutumia mfumo huu. Ni mbinu tu zile za kufanya maamuzi ya malizi ya kwa haraka.
Lakini kwenye ngumi wanasema kuna wakati unatakiwa utupe taulo.
Ndio.
Mlishafikiria kipindi kile kwamba mngeweza kuachana na hii kitu kwamba bwana arudi bwana Jangwani, kwa sababu mambo yalikuwa magumu zaidi?
Hamna. Hamna. Ilikuwa sisi tuna msimamo, alafu na Fei mwenyewe alikuwa na msimamo. Yaani Fei alikuwa ni mtu ambaye hawezi kuyumba, akifanya maamuzi yake kiufupi Fei ana msimamo. Akiamua kitu anaamua, na Fei hana utaratibu wa kusikiliza maneno ya pembeni, ana maamuzi yake mwenyewe kama yeye. Ana msimamo yani, anakuwa ana confidence mwenyewe. Akiamua no no, akisema yes yes. Kitu hicho ambacho anacho ndani ya nafsi yake mwenyewe binafsi.
Sasa alivyoenda Azam, nataka tufahamu sasa hapo familia, unajua ile kuna pressure, ushabiki mkubwa sana mpaka familia, mtoto wenu akiwa kwenye timu fulani ya tabidi muingie mumunge mkono, hata kama timu mlikuwa muiunge mkono mara ya kwanza.
Ndio. Yeah. Ndio.
Ni watu wote, kwa sababu najua pia pale lazima kuna mgawanyiko, kuna watu ambao ni mashabiki wa Simba wako karibu, mashabiki wa Yanga wako karibu.
Ndio. Yeah.
Ilikuwaje kifamilia zaidi pia?
Yaani kiufupi ni kuweke wazi, sisi kama familia hatuwezi kumconvince mtu afanye hivi, inakuwa ni option yake katika heart yake, moyo wake mwenyewe. Lakini sisi kama wazazi sisi itabidi tumsupport tu upande wetu sisi, hatuna jinsi. Lakini wale wa pembeni wengine hatuwezi kuambia lazima wafanye hivi. Si umeelewa? Yaani kiupande wowote yeah, unamwachia mtu, lakini kama baba yake na mama yake na wadogo zake wataendelea kuwa kumsupport wakiwa wako pamoja na yeye.
Wanabakia na mioyo yao wenyewe.
Lakini wengine wa pembeni huwezi kumlazimisha mtu kumwambia lazima afanye hivi. Hamna. Of course mimi kama mimi lazima nimsupport, siwezi kukaa nikaenda different naye, inakuwa haiko sawa kama mzee. Na mama yake lazima atamsupport na ndugu zake watamsupport. Sasa wa pembeni wengine ana option yake mwenyewe, huwezi kumlazimisha.
Vita vya mfungaji bora ilikuwa ni vita ngumu sana.
Yeah.
Yaani nataka nipate experience yako, yani kama ulikuwa katika hali gani, mama alikuwa katika hali gani wakati mnaona wanakimbizana ile wana goli 12 12 mara 13 huyu kafunga, ilikuwaje? Mlikuwa mnacheza nyenyewe na mfumo jinsi ambavyo ulikuwa unaenda?
Yeah, sisi tulikuwa tunamwombea dua na tulijua kama hawezi kujua nani anaweza ameshinda, atashinda, lakini ile ni mipango ya Mungu. Lakini Fei kwa upande wake alitumia nguvu zake zote na stage ambayo amefikia ndio Mungu alimjalia afikie pale. Lakini mimi naamini amekosa mwaka huu, season inayofuata anaweza akafanikiwa. Na season hii ambayo amecheza amefanikiwa na goli 19 ni nyingi, haje kufikisha zile goli toka ameanza kucheza mpira akiwa anacheza na timu kubwa, haje kufikisha. Kwa hiyo ni first time, mara yake ya mwanzo. Kwa hiyo mara nyingi unapokuwa umeanza umeenda stage hii, next time unakuwa una confidence ya kwenda stage nyingine. Kwa hiyo mimi naamini season nyingine anaweza akafanikiwa akafika zaidi ya hapo.
Najua ningetamani sana kumuona Mama Feisal nimuulize, lakini kwa sababu wewe uko hapa najua nitapata wakati mwingine wa kumuuliza, lakini kwa ufupi tu, wakati mkiangalia mpira na Feisal, Aziz Ki akicheza mlikuwa anatazama, anacheza Feisal mnatazama, hali ilikuwaje?
Ndio. Ndio. Yeah. Yeah.
Yani inakuwaje unamuona Aziz Ki kafunga na nyie mko pale, afu baadaye naye hivyo ilikuwaje?
Sisi mara nyingi tunakuwa tunafuatilia mechi za Fei anazocheza Fei, lakini next team nyingine kama zinacheza hatuwezi kudili nao. Tunaangalia mechi za Fei, lakini kama imechezwa last match ambayo ilikuwa inaonyeshwa, then inaonyeshwa na vipande vipande ndio unaona, lakini sisi tunakuwa hatudili na watu wengine, sisi tunadili na Fei kwa sababu ndio mtu ambaye tuko naye sisi, vijana wetu.
Lakini taarifa mnakuwa mnasikia kwamba bwana Aziz Ki kafunga, Fei naye kafunga.
Of course yeah, tulikuwa tunasikia, lakini sisi tulikuwa tunadili na Fei kwa sababu tusema tukidili na mtu mwingine inakuwa it doesn't matter. Sisi mara nyingi tunadili na huyu wa kwetu sisi.
Sasa tunaelekea kwenye fainali za CRDB Federation Cup.
Yeah.
Kwa upande wenu, kijana wenu anaenda kutupa karata yake muhimu, mchezo unachezwa hapa Zanzibar.
Ndio.
Kwa upande wenu ukoje hiyo, mmeipokeaje na mnamwombea kwa kiasi gani kufanya vizuri?
Sisi tunamwombea dua Mwenyezi Mungu amjalie amalize mchezo salama na Mungu amjalie aweze kushinda katika mechi hii. In short, hata kama hakuweza kushinda yeye, lakini timu yao iweze kufanikiwa, waibuke na ushindi. Kiufupi waweze kufanikiwa wapate kombe la CRDB.
Bila shaka mmekutana mkapiga story, yeye anaahidi kitu gani mfano?
Yeye anasema kwa upande wake atapambana mpaka kadri ya uwezo wake, lakini hakikishe timu yake iweze kupata ushindi. Hata kama sio yeye ataweza kushinda, lakini yeye anataka timu iweze kufanikiwa, kwa sababu yeye lengo lake ni timu yake iweze kusonga mbele na wapate mafanikio mazuri, kwa sababu yeye anacheza si kwa ajili yake, anacheza kwa ajili ya timu.
Hajasema kwamba labda nitoka Yanga nataka niwaonyeshe kwamba nilivyotoka naweza kuwafunga hata nikiwa nje, maanake asha kuwafunga Yanga tayari, lakini hii maanake hapa anachukua kombe akiwa nyumbani Zanzibar.
Of course, sasa ni sawa, lakini Fei ana utaratibu mmoja, huwezi amini. Fei ni mtu ambaye hapendi kuongea ongea, si mwongeaji sana, hawezi kuongea kitu kama hivyo, ni lazima niwafunge tena, no, inabakia na nafsi yake. Lakini of course anahitaji aweze kuwafunga, lakini hawezi kuongelea hilo swala, inakuwa kama unaleta chuki pembeni hivi, unajua kitu kama, kwa sababu unaposema lazima niwafunge, no, unakuwa unakosea. Chochote kinachotokezea itakuwa, lakini hawezi kusema lazima niwafunge, kwa sababu ule ni mchezo, lolote linaweza kutokea. Anaweza kuwa asishinde yeye, lakini akashinda mwingine, lakini muhimu akaweza kufanikiwa katika timu yao.
Hebu mwambie kitu chochote kile ambacho ungetaka kusema juu ya kuelekea katika mchezo huo.
Kifupi mimi kama mzee namwombea heri, afanikiwe, amke vizuri kesho, amke salama, aweko vizuri na aweze kufanikiwa katika mchezo wa kesho na aweze timu yao kupata ushindi.
Bila shaka familia nzima itakuwepo pale.
Of course kuna wengine wanaweza akenda, wengine wanaweza kuwa wasiende, wataangalia kwenye TV. Lakini asilimia 70 wanaweza kuwa wakaepo.
Asante sana, nikushukuru.
Asante, nawe nikutakie kazi njema.
Asante.
Okay.
Nilikuwa napiga story na baba yake Fei Toto, Filasufi wanamuita hivyo kwa sasa hivi. Pengine hilo jina la Filasufi umelisikia na ina maana gani kama unalielewa vizuri au umeitoa wenyewe?
Hilo jina limetolewa na waandishi wa habari, ndio nimewasikia wanamuita bwana. Mimi nimelisikia kwa waandishi wa habari wamepachika hilo jina, sio limetokea upande gani.
Wewe unaweza ukalitamka?
Fela Sufi. Yeah, naweza kulitamka ni Fela Sufi.
Sasa jinsi ya kuelewa kwamba walileta kwa sababu gani au ni swaga tu au kuna ina maana gani?
Na hizi ni swaga tu, wameunganisha majina yale. Wameunganisha majina yake lakini wakatia na swaga ndani. Yeah, ni kama design fulani hivi, kama chombeza chombeza.
Na nyewe mmeipokea vizuri.
Of course kwa sababu yeye mwenyewe anaipenda hiyo. Yeye mwenyewe anapenda, hata ukiangalia katika status zake mwenyewe anapenda kuweka hiyo. Kwa hiyo ina maana yeye mwenyewe kaikubali.
Filasufi. Okay.
Yeah.
Basi ni hayo. Ni washukuru sana ambao mnaendelea kufuatilia Like Media, na kikubwa sana mmemsikia huyu ni Baba Feisal Salum akizungumza kuhusiana na mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea, lakini pia kuhusiana na kile kitu ambacho kishatokea ambacho pengine ulikuwa unatamani kufahamu kuhusiana na yale ambayo yashawahi kupita. Tumezungumza mengi sana. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana ambayo umechagua Like Media, lakini subscribe na kucomment.